Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Israeli imeua watu wengine 6 pale Lebanoni. Mashambulizi ya Israeli nchini Lebanoni yameua watu 6 wakati Urusi ikitaka Israeli kuepuka mashambulizi karibu na vituo vyake nchini Syria, ambako Marekani imeshambulia kile ambacho nakiita ni maghala ya silaha ya Hezbollah. Wakati jeshi la Israeli likitoa amri ya wakazi katika viunga kusini mwa mji mkuu wa Lebanoni Beiruti kuondoka ndani ya saa 24 siku ya Jumatano Novemba 13, Wizara ya Afya nchini humo imesema kwamba mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Israeli mapema leo hii katika eneo hilo yaliua watu 6. Taarifa katika wizara hiyo imesema kwamba mashambulizi hayo ya jeshi la Israeli katika kiunga cha Maadroli asubuhi ya leo Jumatano yaliwajeruhi pia watu 15. Hata hivyo, wizara hiyo imeongeza kwamba idadi hiyo ilikuwa ya awali, kwani watu walikuwa wakiendelea kuwasaka manusura katika vifusi vya majengo na kuvitambua viungo vya maiti ambavyo vilipatikana kila mahala. Katika upande mwingine, jeshi la Marekani limefanya mashambulizi kwenye kile ambacho nakiita ni maeneo ya wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Irani ndani ya Syria kujibu mashambulizi ya roketi dhidi ya vikosi vyake. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani, wanasema mashambulizi hayo ya leo Jumatano yamelenga maghala ya silaha pamoja na makao makuu ya kusambazia vifaa. Kamandi hiyo imedai kuwa hakukuwa na madhara yoyote kwa maafisa wake wala kwa vikosi washirika wakati roketi ilipovurumishwa katika kambi yake. Mashambulizi hayo ya Marekani yalifuatia yale ya Akresi ambapo yalilenga maeneo 9 ambayo yanadaiwa kuwahusisha makundi ambayo yanaungwa mkono na Irani ndani ya Syria kujibu mashambulizi ya droni pamoja na roketi, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagoni. Urusi katika upande wake ilitaka Israeli kuepuka kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya Hezbollah karibu na vituo vya Moscow ndani ya Syria. Shirika la habari la Syria limetangaza katikati ya Oktoba kwamba Israeli ilishambulia mji wa bandari wa Lukatika katika ngome kubwa ya Rais Bashar al-Assad ambaye anaungwa mkono na Urusi naye anaunga mkono Hezbollah. Mji wa Lukatia, hasa katika uwanja wake wa ndege, upo karibu na mji wa Hemene ambako kuna kituo cha jeshi la anga la Urusi. Wanasema mjumbe maalum wa Urusi katika eneo la Mashariki karibu na Alexander Levy amethibitisha kuwa Israeli ilifanya mashambulizi hayo. Tayari jeshi la Urusi limeshawaarifu Israeli kwamba kitendo chochote ambacho kinahatarisha maisha ya wanajeshi wetu hakitakubalika. Israeli imekuwa mara kwa mara ikishambulia maeneo mbalimbali katika nchi ya Syria kwa madai ya kuzuia mashambulizi ambayo yanapangwa dhidi yake pamoja na wanamgambo wa Hezbollah ama washirika wao. Ingawa ni nadra sana kwa Israeli yenyewe kuzungumzia mashambulizi yake dhidi ya Syria, lakini imekuwa ikisema kamwe haitaruhusu Irani kuitumia ardhi ya Syria kuishambulia Israeli. Na mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Blinken amekutana na mkuu wa jumuiya ya NATO. Antony Blinken amekutana na Mark Rutte. Anakuambia huku kukiwa na hofu kwamba huenda Trump akajaribu kuilazimisha Ukraine kukubali amani kwa masharti ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte katika mji wa Brussels, wakati ambapo utawala unaondoka wa Rais Biden unataka kuhakikisha juu ya misaada kwa Ukraine kabla Donald Trump kurejea madarakani. Rais mteule Trump ameutilia shaka msaada huo kwa Ukraine na amesema kwamba atamaliza vita ya Urusi na Ukraine haraka iwezekanavyo. Washirika wa NATO wanahofia huenda Trump akajaribu kuilazimisha Ukraine kukubali amani kwa masharti ya Urusi. Blinken anatarajiwa kujadiliana mjini Brussels jinsi washirika wa Marekani watakavyoweza kuchukua uongozi juu ya misaada kwa ajili ya Ukraine. Baadaye Blinken anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine na pia atakutana na kamanda mkuu wa NATO kanda ya Ulaya Jenerali Christopher Cavoli na viongozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na waziri mwenzake wa Uingereza David Lammy. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Rafael Grossi amefanya ziara Irani kuhusu mpango wa nyuklia.
Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Rafael Grossi anatazamiwa kuwasili mjini Teherani leo hii. Wanasema ziara ya Grossi nchini Irani ni kwa ajili ya mazungumzo muhimu kuhusu mpango wa nyuklia wa nchi hiyo, akitahadharisha kwamba uwezekano wa kufikia mapatano unazidi kupungua. Grossi anafanya ziara hiyo siku mbili tu baada ya waziri wa ulinzi wa Israeli kusema kuwa vituo vya nyuklia vya Irani vinaweza kushambuliwa. Mkuu huyo katika shirika la kimataifa la nishati la nyuklia amesisitiza kuwepo uwazi juu ya mipango ya nyuklia ya Irani na amesema Irani inazo nyenzo za kutosha kabisa kwa ajili ya kuunda silaha za nyuklia, ingawa ameeleza kwamba kwa sasa Irani haina silaha hizo. Tukitoka katika taarifa hiyo ya Teherani, twende moja kwa moja katika Umoja wa Mataifa ambapo tunaambiwa kwamba UN imesema kwamba washirika wanaopeana silaha Sudani walaumiwe. Wanasema mkuu wa kisiasa wa Umoja wa Mataifa Rosemary amewalaumu washirika ambao wanaviunga mkono vikosi vya kijeshi ambavyo vinapigana nchini Sudani kwa kuvipa silaha. Mwanamama huyo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba mapigano hayo yanatakiwa yasimamishwe mara moja. Amesema vikosi hivyo vimesababisha vifo ya zaidi ya watu 24,000 na pia vimesababisha mzozo mbaya zaidi duniani wa watu na kulazimika kuyahama makazi yao kwa ajili ya kukimbia vita, na amesisitiza kwamba matukio hayo hayatakubalika na yanakiuka sheria. Mkuu wa kisiasa katika Umoja wa Mataifa Rosemary ametoa wito wa kulazimisha pande zote ambazo zinapigana nchini Sudani zikubali kufanya mazungumzo. Hivi majuzi Umoja wa Mataifa ulitahadharisha kuwa nchi hiyo iko ukingoni kutumbukia katika balaa la njaa. Katika upande wa Afrika twende kule Niger. Pale Niger tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefuta leseni ya shirika la Atredi la Ufaransa. Utawala wa kijeshi nchini Niger umeifuta leseni ya shirika lisilo la kiserikali la Acted la Ufaransa. Shirika hilo sasa halitaweza kufanya kazi nchini humo. Hatua hiyo imechukuliwa wakati ambapo kuna mvutano kati ya serikali ya Niger pamoja na Ufaransa ambayo ni mtawala wake wa kikoloni. Shirika hilo la Ufaransa limekuwa likifanya kazi nchini Niger tangu mwaka wa 2009 likijishughulisha zaidi na watu ambao wamekimbia makazi yao katika taifa hilo ambalo limekumbwa na ghasia za waasi. Wizara ya mambo ya ndani ya Niger imetoa taarifa hiyo bila ya kueleza sababu za kufuta leseni hiyo. Shirika jingine la APBE pia lilikumbwa na kadhia kama hiyo ya kufutiwa leseni. Tangu utawala wa kijeshi ulipoingia madarakani Julai mwaka wa 2023, ulianza kuipa kisogo Ufaransa na kuanzisha uhusiano pamoja na wanaharakati wenzao wa Burkina Faso pamoja na Mali pamoja na Urusi.